Na mtazamaji, huku shughuli za kuondoa watu katika maeneo hatari kutokana na mafuriko zikiendelea katika maeneo kadhaa humu nchini, wanakijiji wa Gitwamba, kaunti ya Kiambu, wameamua kwamba hawatahama makao yao hadi watakapofidiwa na serikali.
Na mtazamaji, ni licha ya hatari ambayo imekuwa ikiwakodolea macho na haswa sasa ambapo maji ya bwawa la Karimenu 2 na yale ya mto Karimenu yakiongezeka.
Na kama Agnes Oloa anavyotuarifu ni kwamba wakazi wamesisitiza kwamba wataondoka tu serikali itakapotimiza ahadi ya mashamba yao iliyotolewa miaka 5 iliyopita.
Safari ya takribani dakika 30 kutoka jiji la Nairobi inatufikisha katika kijiji cha Karimenu, Gatundu Kaskazini. Mzee Karanja anaishi hapa na mkewe na wajukuu wake. Wasiwasi unamvaa mvua inapozidi kunyesha sawa na wanakijiji wenzake. Ishara za hatari inayowakodolea macho ikiwa dhahiri.
Kama mvua yenye ilikuwa imenyesha sijui last week, ilikuwa na upepo mingi. Sasa hiyo maji ilikuwa inakuja, tunaona maji ilikuwa inakaa white. Inakuja inagoga hapa, watoto walitoroka akaenda kukaa huko kwa barabara.
Hii damu tangu ijengwe, venye ilizuiwa maji ikakuja ikajaa, venye kumenyeza maji imekuwa mingi zaidi mpaka hizo waya ya stima zimeenda ndani. Huku hakuna stima, hata ng'ambo hii hakuna stima juu tunatumia transformer moja na hiyo waya ziko kwa maji, kwa hivyo haiwezi fanya.
Choo iliporomoka hapa. Wakati iliporomoka, hao serikali walikuja hawa wengi waangalie kama ilikuwa na mtu. Sijui wanataka kusaidiaga ule anaaga ama namna gani.
Hatari inayowangoja ikiwa nyima amani kabisa.
Hata nikiwa kwa nyumba, nikiwa nimelala, mvua ikinyesha nashindwa sasa nakaa wapi? Karibu kuamka nikae chini.
Huwezi lala upate usingizi. Juu unalala tu kigoja tu, ukisikia kitu kidogo hivi unatoka nje mbio sana.
Lakini ndani ya wasiwasi huo kuna shinikizo la utekelezwaji wa ahadi iliyotolewa wakati wa ujenzi wa bwawa la Karimenu 2 ulioanza mwaka wa 2019 na kukamilika mwaka wa 2022.
Dr. Ruto asikie vile tunateswa sana kwa hii maji. Kuja kutuambia ati tuondoke bila kulipwa, tunaenda wapi? Na tunaenda kuishi namna gani?
Kuna janga hapa Karimenu Dam, na hiyo janga ni Karimenu Dam kujaa maji, na kuna nyumba ambazo ziko 10 meters kutoka kwa damu, na hao watu wanalia usiku na mchana, hawana kwa kwenda, hawana barabara, hawajalipwa, hawana title kwa sababu shamba imechukuliwa na serikali,
Wenyeji wakigusia sintofahamu ya ni nani atakayewalipa deni.
Sasa wanatuambia watatulipa, hakuna kulipa, tunangojea tu watuambie, wanatuambia next year tutakuwa tumelipwa. Ukienda kwa governor, governor anakuambia atafikisha hiyo mambo. Ukienda kwa huyo mwingine hata hatujui ni nani anafaa kulipa hii damu.
kwa sababu wako kwa maji na maji ni ya Karimenu Dam. Athi Water Services, National Land Commission, harakisheni zile pesa tuliweka 150 million ya kulipa wale ambao wamekaribiwa na maji kabisa. Harakisheni kuprocess ndio walipwe, waende wakae mahali kwingine ambapo watakaa kwa amani.
Na huku serikali ikiendelea kuwarai wanaoishi maeneo hatari kuhama, wanasema ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Agnes Olokachola, runinga ya Citizen.